Tunashukuru waandishi wa habari, tumekutana leo kwa sababu ya kuzungumzia swala moja tu la Simba Sports Club, namna gani inavyoonewa. Mimi kwa majina naitwa Ali Mkumba, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Temeke. Ndugu zangu, Simba imekuwa ikionewa katika kila maeneo kuhusu marefa wa Tanzania. Tumejitahidi kadri jinsi ilivyokuwepo kama timu ya mpira, lakini sasa hivi imeonekana lazima tukae na nyinyi tuwaelezeni ili na sisi mtufikishie ujumbe kwa chama cha marefa, mwenyekiti wa marefa pamoja na TFF. Leo hii TFF kila kinachozulumiwa Simba sio kama wakioni, wanakiona, lakini kinachofanyika ni kama sisi kuto kutuangalia, kama vile tayari bingwa wa nchi hii keshapangwa. Maana kuna mtu anasemaga miaka 10 atakuwa bingwa mtu mmoja, nyinyi mnamsikia, na kila kinachokaliwa sisi tunavyokuja kukileta kwenu kama vile ujumbe haufiki. Tulikuwa tunaomba waandishi wa habari ujumbe ufike. Jana Arajiga ametuua sana. Sisi tumetoka pale, wengine tunalia, wengine tumekasirika, wengine wamesahau. Baada ya kuja Temeke wamepakia gari za mvuti. Hasa hii ni tatizo. Itafikia hatua baadaye mpira ni wandawazimu. Hakuna mtu asiyejua mpira ni wenda wazimu. Unakuwa binadamu mara moja, mara ubinadamu unaondoka, kama vile anavyouondoa yeye ubinadamu Arajiga. Kisha tuua mechi zaidi ya 5 na hasa kutunyima penati. Mpira wa jana watu wanadondoshwa, kadondoshwa Selemani Mwalimu, kadondoshwa bana Chama, kadondoshwa mchezaji wetu Egeye katika penati kabisa, lakini anatunyima na mpira umeshikwa, yuko pale pale anakataa. Hatuelewi sisi yule tumemkosea nini. Labda ikiwezekana mtuitie siku moja tukae naye hapa tuulizane naye maneno. Sisi tumeshachoka, na kama tumeshachoka ujumbe huu mfikie Arajiga. Hatuhitaji mechi zetu kutuchezesha. Hata akiona tunacheza chandimu, yeye aache tu, aseme hiyo mimi sichezeshi. Kama utajiri anatajirika kwa ajili ya kuchezesha mechi zetu sisi, tumeshachoka sisi. Kwenye kona anakataa, tunapopata penati anasema hiyo kona. Yaani anatuchanganya changanya hata tunashindwa hata kumuelewa. Penati za wazi. Na marefali wengine wote, kwa sababu na wazee wenzangu hapa watayazungumzia hayo. Mimi niseme ujumbe huu umfikie Arajiga, uifikie TFF na chama cha marefa, kwa sababu sisi tumeshachoka. Ikiwezekana basi sisi wazee tutajikusanya twende kwa waziri ili na ili nalo la marefa aliingilie kati, ili waje kusema kwamba serikali sasa inaingilia mpira. Hivyo vilabu wanavyovitaka viwe mabingwa, wanavyokuwa mabingwa wanafika wapi na Simba wa inafika wapi? Shauri ya kupendelewa. Kwa hiyo sisi tumeshachoka, hatutaki kutaja vilabu vingine, sisi tunahitaji Simba namna gani tunavyoonewa. Waandishi wa habari, mimi kwanza niwashukuruni, na mimi nimetoa ujumbe kwa wanatemeke, lakini nimetoa ujumbe kwa wana Simba. Simba, Simba, tumechoka. Asanteni sana.